Karibu tuchakate yale ya kimichezo. Niko na mchungaji Simba hapa kuyazungumza yale yanayohusu kimichezo. Mchungaji, habari?
Mungu ni mwema sana. Tunamshukuru Mungu.
Simba moja kwa moja tuanze hapa. Simba imepangiwa makundi. Kidogo watu wanasema kundi lenu limekuwa lina uafadhali kidogo kuliko na la Young Africans.
Makundi yote magumu, mtu asikudanganye. Ni watu ambao hawajui mpira. Hakuna kundi jepesi. Timu yote ambayo imeingia makundi, timu yote ambayo imeingia katika michuano hii ni mabingwa wa nchi. Mtu asikwambie eti kuna timu nyepesi. Watu wanaishi kwa ukariri, maisha yashabadilika. Ni kama leo unavyoona Pyramid. Pyramid sasa hivi ni timu kubwa barani Afrika. Sasa leo uweze ukasema eti Pyramid ile ya zamani ndio hii. Mambo yanabadilika. Kwa hiyo hakuna kundi jepesi, yote makundi ni magumu. Usiyemtazamia unaweza mshangaa anaenda finali au nusu finali. Kwa hiyo watu wanaosema kwamba eti oh Yanga kapewa kundi jepesi, si kweli. Au Simba kapewa kundi jepesi, si kweli. Wote wamepewa makundi magumu. Hakuna kundi jepesi kwenye mpira. Ndio maana waweka kitu kinachoitwa betting. Betting ni kwamba yoyote yule anaweza kafanya akashinda. Ingekuwa hivyo basi watu walikuwa wanajua matokeo, walikuwa wanapata hela kweli kweli. Kama mtu fulani sana fungwa, lakini mpira hauko huko hivyo.
Pengine imekuwa rahisi kutamka kuwa Simba imepangiwa na kundi jepesi ni kwa sababu kumekuwa na mchanganyiko tofauti na Young Africans ambao wameenda kupewa Waarabu watupu.
Sababu kaangalia kundi la Simba lina Esperance de Tunisia, alafu lina Petro de Luanda, alafu na yule Mali, alafu kuna Simba mwenyewe. Sasa kundi gumu sana hilo, sio kundi jepesi. Tena Simba jikaze kweli. Petro de Luanda ni mzuri, hawa Esperance ni wazuri, hawa jamaa wengine wa Mali ni wazuri. Kwa hiyo mimi sijaona kundi wepesi. Ile la Simba la Yanga wanaosema kwamba ni jepesi, inaweza kawa la Yanga likawa jina lina afadhali kuliko hata la Simba. Wasikariri maisha ya za timu, timu zinabadilika kaka. Sisi tumeona hapa Simba ameshinda mechi ya mwisho ameshinda kupata goli. Umeona? Umeona Simba ameingia lakini hakupata goli dakika za mwisho. Hii inaonyesha jinsi gani kwamba timu waga zinabadilika. Wale ni mabingwa wa nchi zao. Kwa hiyo watu wasiwadharau na kuwachukulia kwamba ni makundi mepesi. Ni makundi magumu yote yaliyopangwa kwenye kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Pengine tutarajie Simba ikifika mbali zaidi kimataifa kwa sababu tumekwisha kuzoea ikiishia robo fainali.
Bado kuna kazi ya kufanya. Kuna vitu ambavyo Simba inabidi vibadilike. Kumbuka Simba wana kocha mpya na wachezaji wengi sana hawakuwepo mwaka jana. Kwa hiyo Simba bado ana kazi nyepesi. Tutatembelea ile nyota kusema kwamba Simba ni timu kubwa ambayo imezoea kuingia robo finali. Lakini ukiniambia kwamba itafanya mambo makubwa sana, hii itatokana na mwalimu jinsi atakavyo train timu na jinsi atakavyoipeleka. Lakini mashindano haya ni mashindano makubwa magumu sana ya klabu bingwa barani Afrika. Na mfano tumeona kwenye hatua za awali. Hatua za awali umeona mechi zilikuwa ngumu. Mechi zilikuwa ngumu sana. Angalia Yanga timu iliyokutana nayo, alizokutana nazo. Angalia Simba timu alizokutana nazo. Ni timu ambazo zinakuwa nyepesi kwa macho. Lakini ukija kukutana nazo kuna jambo kubwa ambalo litaweza kuendelea.
Mara ya mwisho tumeshuhudia Simba ikidraw pale uwanja wa Benjamin Mkapa, na uwanja wa Benjamin Mkapa kwa upande wa Simba umekuwa ni uwanja ambao unaweka historia kubwa. Kwa nini unahisi ni kwa nini hawakuweza kupata hata goli moja katika mchezo huo dhidi ya Nsingizini?
Timu ngumu. Sio kwamba Simba kutaka kushinda. Simba itakushinda, lakini itakutana na timu ambayo nayo inahitaji matokeo. Siku basi baada ya kupata goli tatu kule, baada ya kuja Dar es Salaam wao walijifunza kitu na wao wakaja wakabadilika. Tuliwafunga kule kwa tatu, tukajua hapa kuna mteremko, lakini angalia mechi ilivyokuwa ngumu. Ina maana kule mechi tungetoa sare, hapa mechi ingekuwa nyingine tena, watu wangeenda kwenye penalty. Tuangalia hata mechi ya Orlando na FC Lipopo. FC Lipopo ilikuwa amesha kule kwao, FC Lipopo ilikuwa alifungwa tatu kule kwao. Lakini nao wamekuja nyumbani kwao, wamepata goli tatu, wakaenda kwenye penalty, mwenyeji akabaki. Kwa hiyo mashindano haya hayana ukubwa wala udogo. Jitayarisha. Je, wewe umejitayarisha vipi? Kwa hiyo watu wanaodanganyana kwamba eti makundi ni jepesi ni gumu, si kweli. Makundi yote ni magumu, hakuna kundi jepesi hata moja.
Kulikuwa kuna ugumu gani kwa Mkapa na kukawa na urahisi gani pengine Eswatini?
Kwanza nguvu waliopeleka, Simba walipeleka nguvu kubwa ugenini na wakajua kwamba sisi tayari tushapita. Kwa hiyo mechi ya Dar es Salaam hata maandalizi yake, ukiangalia hata kocha jinsi alivyopanga kikosi, hakupanga kikosi ambacho kinaenda kusababisha Simba iende. Alipanga kikosi cha kusababisha kwamba Simba watimize tu wajibu wao. Haiwezekani striker akawa Kibu Denis, alafu akaweka viungo wengi. Hawakutaka kushinda siku ile. Lakini kwa ujumla baadaye akaja akaingiza watu kushinda, mechi ikaendelea kuwa ngumu. Tukatoka sare. Tumepita, lakini ni kwamba tumeweka somo kwamba hakuna mechi nyepesi kama watu wanavyofikiri.
Pengine kuna vikwazo gani ambavyo vimekuwa vikikumba Simba hasa michuano ya kimataifa?
Vikwazo ni vingi kwa sababu timu inapokuwa kubwa, kwa sababu Simba ni timu ya 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo timu yote unayokutana nayo inajitutumua. Nataka ionekane kwamba nimekutana na timu kubwa inaweza kuizuia. Kwa hiyo Simba anapocheza timu yote anayokutana nayo kwao ni fainali. Na mbaya zaidi ni kwamba sisi hawa Petro Luanda ni mechi ambayo nahisi itakuwa ni ngumu kuliko watu wanavyofikiria. Ni mechi tight sana. Kwa sababu ni wachezaji wana wachezaji wazuri sana. Wewe uliona hata ile Agosti tuliocheza nao kipindi kile. Tuliwatoa hapa kwa mbinde kwa kazi kubwa sana. Kwa hiyo hata Petro Luanda itabidi tufanye kazi ya ziada sana. Hawa Waarabu Express di Tunisia nao tunabidi tufanye kazi kubwa sana. Haya, hawa wa Mali nao ndio usiseme. Inabidi tufanye kazi kubwa sana. Tusidanganyane kuambia Simba tuna kundi jepesi. Kundi la Simba ni gumu, kundi la Yanga ni gumu, hakuna kundi jepesi. Na ndio maana unakuta kuingia robo finali mtu anapewa heshima kubwa, kwa sababu robo finali unakutana na vigongo vingi ili uweze kuvuka kuingia robo finali. Kwa hiyo Simba yeye sio mara ya kwanza kukutana na timu ngumu. Anakutana na timu ngumu na anaweza kusurvive, anapita. Yanga kinachoogopesha majina, akiambiwa oh hawa ni national, anakuwa anababaika. Hawa sio akina hawa jamaa kutoka JK ni K sijui kutoka nani Algeria, anakuwa anaogopa. Lakini timu ambazo ukijipanga vizuri unaweza kushinda. Mfano, unaweza kutengeneza attendance kwamba kila anayekuja Dar es Salaam anaacha point. Weka mikakati. Akaja National, akaacha point. Akaja hawa Jenini wa Tunisia, wa Algeria wakaacha point. Kila anayekuja ukajitahidi akaacha point. Tena kuna mwarabu mwingine nani huyo? Farabati. Ni kujipanga tu, hakikishe Dar es Salaam unapata point 9. Yaani ndio swala la msingi. Ukipata point 9 nje unaweza kumng'ang'ania mtu mmoja ukapata sare au ukashinda, tayari ushavuka. Ni mahesabu tu. Ni mahesabu ambayo Simba anatumia kwamba Dar es Salaam mechi zote tunahakikisha tunashinda. Na hesabu ukishaipanga hivyo kuingia robo finali inakuwa ni rahisi. Na ndio mahesabu Simba anatumia siku zote. Simba amewahi kufungwa 5 5 5 nje, lakini akasema Dar es Salaam hapa mtu atoke. Basi akashinda, akaongoza kundi. Kwa hiyo la muhimu na la maana ni kujipanga. Na ingekuwa vizuri zaidi timu zote zingevuka. Timu zote zingevuka kama sasa hivi wanao, hata juzi wakati nawasikia wanakwamba kwa mara ya kwanza timu ya Tanzania 4 zimeenda kwenye mashindano yote mawili, shirikisho na wamevuka. Na tungetamani timu zote zifanye nini? Zivuke ziingie robo. Hayo ndio maendeleo. Lakini sasa ikifikia hatua ati sisi kazi yetu ni kukandiana mtu fulani asiende, si tuende, si tuende, haitusaidii kitu. Tukivusha timu kama 4 zote kwa wakati mmoja, itatupa heshima kubwa sana kwa Tanzania, hata kwa mpira wetu wa Tanzania. Na ligi yetu kuonekana ni ya 5, itaonekana kwamba hawakukosea kwamba timu yetu, ligi yetu ni bora, namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Kumekuwa na umuhimu gani timu kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani?
Umuhimu kwamba mtu kwanza ukianzia ugenini kunakuwa na ile kusema kwamba unacheza, unashinda, lakini utamalizia nyumbani. Ndio nasema nyumbani ukicheza, ukijipanga unashinda. Wanasema mwenyeji wenyewe, kuna msemo wao wanaosema kwamba ukicheza nyumbani unatunzwa, mcheza kwao utunzwe. Ndio kitu ambacho watu wamekaa nacho kwamba kucheza nyumbani unakuwa una advantage kubwa sana kufanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana unakuta tukawa na nyumbani na ugenini. Lakini kwa timu ambayo imejipanga inatafuta matokeo hata ikiwa away. Hata ukiwa away. Timu kubwa kama Simba siku hizi inaonekana hata ugenini inashinda. Kwa hiyo ndio vitu vya kuja kuangalia kwamba ukiwa ugenini unashinda, ukiwa nyumbani unashinda. Ndio vitu vya kuangalia hivi. Na kwa ujumla ni kwamba sisi Simba tumejipanga kwa ajili ya kwenda nusu finali. Sisi malengo yetu ni nusu finali. Ukiangalia malengo ya Yanga wao walikuwa ni makubwa, washaachieve. Ukiangalia Azam washaachieve. Ukiangalia Singida washaachieve. Timu ambayo haijaachieve ni Simba ambayo wao hesabu zao ni nusu finali. Na kwa ukubwa wa Simba lazima aende finali au nusu finali. Kwa sababu huku tushaenda sana robo. Kwa hiyo tunaitegemea Simba kucheza nusu finali na itakuwa jambo zuri si kwa Simba tu, hata kwa taifa pia. Kwamba Simba rekodi yake inaendelea kuingia robo finali. Ila tukitolewa kabla hapo itakuwa hatuja. Yanga akitolewa hata hana cha kupoteza, kwamba Yanga amefungwa.